Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri aya hii niliyosoma, anasema rahimahullah, lamma dhakara ta'ala hizba as-su'ada, wakati alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala kikundi cha watu watukufu, wa humul anbiya, nao ni manabii wa Allah alayhimus salam, wa man ittaba'ahum, yeyote atakayewafuata wao, min alqa'imina bihududillahi wa awamirihi, miongoni mwa wale ambao wanasimamia mipaka ya Allah jalla wa ala kwa kutekeleza sheria zake na maamrisho yake, almuaddina faraidh Allah, wenye kutekeleza faradhi za Allah, atarikina lizawajiri, wenye kuacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhakara annahu khalafa min ba'dihim khalfun, akataja Allah subhanahu wa ta'ala kwamba khalafa min ba'dihim khalfun, vikafuatia baada yao hawa manabii wa Allah na wale watu wema waliofuata vizazi viovu, ay qurunun ukhar, kwamba vizazi vingine, adaa'u sala, vilivyoipoteza swala. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wa idha adaa'uha, na watakapoipoteza hii swala na kuiacha na kuipuuza, fahum lima siwaha min alwajibati adya, basi wao kwa isiyokuwa swala katika wajibati alizozifaradhisha Allah jalla wa ala na kuziwajibisha kwa waja wake, basi ni wenye kuzipoteza zaidi. Ikiwa mtu ataacha swala, basi usiulize kuhusu amali nyingine, hana chochote mtu huyu anachokifanya ambacho kitaziba nafasi ya swala yake aliyoiacha. Liannaha imadu dini wa qiwamihi, kwa sababu swala ndiyo muhimili wa dini na ndiyo nguzo yake, ndiyo msingi mkuu wa dini ya Uislamu. Wa khairu a'mali al-ibad, na ndiyo bora ya amali za waja. Miongoni mwa amali zilizokuwa bora za waja wanazozitenda ni kusimamisha swala tano alizozifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala.